Kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haiko mkononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyu panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Haya maneno yameandika Sallam SK, na kama tunavyomfahamu Sallam SK ndiyo meneja wa WCB pale, meneja wa Diamond Platnumz, tuseme na wasanii wote wa WCB. Sasa haya maneno ameandika na hajamlenga ama hajaonesha ni nani aliyemwandikia, lakini wote tukifafanua haya maandishi moja kwa moja yanampeleka kwa Harmonize. Maana Harmonize ndiye yeye ambaye tulimuona ameenda kituo cha polisi kwenda hivyo, alionekana pia na Kajala kwa kituo cha polisi ikawa hivyo. Lakini pia yeye Harmonize mwenyewe ndiye aliyeposti kwenye mtandao wa Instagram akionyesha kuwa anamuombea tuseme Rayvanny kutokana na hayo yaliyomkuta, anamuombea ya hivyo. Lakini Sallam SK hapa ameweza kumfananisha na panya. Sasa huyu mtu ambaye amefanya vitu viwili ni panya. Hebu mimi nisiongee mengi, kwani kupitishe kwenye comment za watu hapa tuone wanasemaje kuhusiana na hili. Je, ni Harmonize mwenyewe ama kuna mtu mwingine? Kuna huyu anaitwa Mose Iyobo amesema panya. Kuna mwingine anaitwa Official Lukamba amesema panya huyo. Okay, kwa kusomea na zingine zingine. Kuna huyu anaitwa Halima Kimwana anasema panya gani tena hakati tumekubaliana ni buku. Huyo Halima Kimwana ametukumbusha kwenye ile trending ya Mazola. Nadhani Mazola alitrend sana, sijui alizimwa na nini hatujafahamu mpaka sasa. Kwa hiyo ameweza kutukumbusha kwamba panya gani tena wakati tulikubaliana ni buku. Hasa hapa kwenye buku anaweza kama amekuchanganya, lakini hii buku ni aina ya panya ambao hawa panya ni panya wa msituni, ambao kama unafahamu panya ambao wanapatikana porini, sio wa majumbani. Wasao panya wanaitwa ni buku. Kwa hiyo yeye kasema buku na maana ni panya buku, sio panya wa kawaida. Sasa naye hajasema ni nani huyo panya buku. Kama naye ni Harmonize, basi ndio hivyo. Kuna huyu mwingine anaitwa Yeriko Nyerere anasema vijana tupo kwenye misiba ya kitaifa, hold on kwanza, mtaendelea corona ikiisha tumaliza wote. Mimi hapa nisiongee kitu. Ya, mwende kwa mwingine. Huyu anaitwa Shanata Foxboy anasema anataka chui akae ndani kozi kamfunika kwa vitu vingi, ndio maana anafosi kwa uchochezi. Naye amemfananisha huyo ni Harmonize, anasema anataka chui akae ndani, na chui kama tunavyofahamu ni Rayvanny mwenyewe, maana Rayvanny kamshinda Harmonize kwa mambo mengi. Sasa sijajua mambo mengi ni yapi hayo, lakini ndo hivyo. Kuna huyo anaitwa Simba wa Morogoro anasema ndo maana namkubali huyo meneja. Ya meneja ni Sallam SK, kwa hiyo yeye anamkubali meneja Sallam SK. Na hapo inaonyesha anamkubali na alichokiposti hapa Sallam SK anakubaliana nacho kabisa. Ya. Lakini wewe usiache kutupa comment yako kuhusiana na hili aliloandika Sallam SK. Wewe unaonaje? Hebu tuambie hapo chini. Mimi ni Ken Ali.